Nini sasa hicho? Angalia hata mazingira tunafumu hapa inakuwaje?
Nibusu ndo twende tukalale.
Mazingira yaruhusu bwana.
Unanibusu nibusu.
King'ang'ania lako na.
Nyinyi mnafanya nini hapo saizi usiku?
Hamna, nilikuwa namtoa kidude chichoni.
Haya, saizi ni muda wa usiku wakati wa kulala. Mimi naenda kufunga mlango.
Selengo nimemkuta mzee.
Selengo nina siku ya tatu sijamuona.
Sawa. Ujio wangu mimi kuja hapa, nimekuja kwa niaba kumkamata Selengo. Maana paka sasa hivi ana tuhuma tatu sasa. Na ni mtu ambaye anavuta sana madawa ya kulevya, anavuta sana mabange. Kwa hiyo kama jeshi la polisi ndio maana umeona leo nimefika hapa. Na ilikuwa ni kwa niaba ya kuja kumkamata tu.
Selengo mimi nina siku ya tatu sijamuona kwenye mji huu. Na vile vile naomba mtapomkamata Selengo, naomba mnipigie simu haraka sana nije kumuona mwanangu.
Sawa. Lakini na wewe pia tunaomba utupe ushirikiano kama jeshi la polisi. Endapo atawasili hapa muda wowote, basi tupigie simu haraka iwezekanavyo ili tuweze kuja na kumkamata. Kutakia wakati mwema.
Yakikukutaga mengi ya dunia yasikufanye ukufuru, utahuzunika, utainama,
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumepona, tumepona shemeji.
Shemeji, shemeji amka.
utalia, futa chozi ukishukuru, tambua dunia ni njia.
Bwana, mimi hata kutembea hapa naogopa bwana, utaniona. Ondoke bwana shemeji. Hapa kama yoto. Huko njia mimi. Umekalo zangu.
Mama we.
Naliona jeje.
Shemeji. Nini shida?
Yaani shemeji hapa hatuelewi. Tumetoka huko, tumetokea kwenye nyumba huko ya kichawi huko sijui. Hata hivi tunashikuta tupo hapa.
Nyumba ya kichawi?
Mwanangu, ile jambo tuliokuwa tunalifanya jana nadhani umeliona kwa umakini. Sasa ile kazi wewe ndiyo inakuhusu, na mimi nimeamua kukurithisha wewe kwa sababu wewe ndo mwanangu pekee, na ile nafasi yangu mimi wewe ndo inatakiwa iwe ya kwako, na ukilikubali hili hakuna mtu yoyote atakayekutisha katika kijiji hichi, pia wala kukusumbua. Itakuwa unachokitaka wewe ndicho kitakachokuwa, unalolihitaji wewe ndilo litakalofanyika, na hamna yoyote atakaye kuchezea kwa chochote. Yaani wewe utakuwa jemedali wa hichi kijiji. Sasa basi, naomba ulikubali hili mwanangu kipenzi.
Wewe mama, nikuulize swali.
Umeanza na maswali yako haya, niulize.
Umepata faida gani tangu umejiunga na hilo chama lako la kichawi?
Kikukutaga mengi ya dunia yasikufanye ukufuru, utahuzunika, utainama, utalia, futa chozi ukishukuru, maana tambua dunia ni njia, basi chunga usikufuru, na upende usipende tutapitia, umauti kurudi kwa Mola.
Selengo! Selengo! Selengo mwanangu, hivi una matatizo gani wewe?
Jioni alfajiri, mwanga wa jua ukidhihiri, muogope tujalali.
Una matatizo gani wewe nakuuliza mwanangu? Tatizo la dadako halijaisha, ndio linaniumiza kichwa. Leo hii unakuja kuleta matatizo mengine. Haya sasa, maskari wamekuja nje kwa kukusaidia mwanangu. Mimi nimesema Selengo hayupo. Yaani kwa kukuokoa wewe mwanangu, wewe au unahitaji wewe wakuulie humu ndani? Unataka ufe?
Yakikukutaga mengi ya dunia yasiku
Simameni kwanza.
Cheusi bwana, tunaogopa kusimama bwana.
Simameni kwa na amani, simameni mnifuate. Shemeji, simameni.
Shemeji.
Tunafuata kwa namna gani bwana?
Una wasiwasi na mimi?
Shemeji, mimi huyu namjua Mangi wa dukani.
Bwana huyu aogope wachawi. Yalabi.
Nifuateni.
Ingekuwa ndo kila kitu, uteteleki kwa lolote, upati shida yoyote, ungekuwa unaishi kwenye kijumba hiki mpaka leo hii eh? Hivi mama, unanichukulia mimi ni hopeless sana eh? Nasema tu hapa tumekaa wawili hapa kwenye mkeka hapa, hamna mtu mwingine, lakini tungekuwa na watu hapa hata mashahidi, yaani ningewaambia siku akiniona mimi nimejiunga na kile chama nipigwe risasi nife. Aise, haki ya Mungu mama, na kwa Haiti sitakuja kujiunga na kile chama cha kiwaki waki, cha kishwani shwani, cha kihanangwa hanangwa. Na tena usije ukaniambie hilo swala lako siku nyingine.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Sitakulazimisha,
Tena usije ukaniambia siku nyingine, naweza nikakubadilikia.
ila siku utakayoona ili jambo linanifaa usiogope kunifuata.
Mimi ni baba yako. Nachokuambia, fuata maneno yangu. Acha mwanangu wizi. Acha uhuni uhuni. Kuwa katika mstari. Au unataka kufia kwenye mikono ya watu mwanangu? Mimi nimepatia hasara. Selengo, angalia dunia hii. Angalia maisha, sio maisha haya. Maisha haya uhuni uhuni na wizi, acha.
Yaani faza wote unaongea naona kama vile kashungu tu mdodo mchungu. Afu ya askari yenyewe mtupe bichi bila boya bwana. Wewe unakaa unafagilia fagilia. Afu yapo isho ndio ishatokea sasa unadhani mimi nafanyaje sasa mzee? Wewe angalia hapo namna gani unachekecha kwenye ubongo wako tujue namna gani tunaishi bwana. Ah, wenyewe kubwata bwata yenyewe noma tu, sinajua zile. Wewe angalia namna gani unachekecha hapo unamsaidia vipi mwanao bwana. Ila hizo hapo kubwata bwata yenyewe noma, wewe askari mtupe bichi bila boya.
Mimi sina cha kukusaidia. Usalama wako wewe, labda uende huko kwa dadako kufikia huko. Au sivyo mwanangu, hapa watakuua wewe. Huna maisha kabisa.
Yakikukutaga mengi ya dunia, yasikufanye ukufuru, utahuzunika, utainama, utalia, futa chozi ukishuka, maana tambua dunia ni njia, basi chunga usikufuru, na upende usipende tutapitia,
Sema baridi tu mbona chewa hapo wenyewe hivi tu kwenyewe. Si unajua? Kama vipi wewe sebenza hapo mazingira fulani nipata hata nauli, si unajua zile mimi niamshe kama vipi kwenyewe mbona bado chewa tu. Napokuelekeza.
We Gama,
umauti kurudi kwa
we bwana unawegela, ina maana kwangu upajui? Yaani hata kuja kusalimia bwana. We bwana namna gani we? Hivi kwanza una taarifa kuhusu taarifa ya mwanao?
Nina taarifa lakini sina uhakika nazo.
Oh,
Nimesikia amepotea.
We bwana ni unye. Yaani sio kupotea, bali mwanao amefariki.
Una maana gani kusema hivyo?
Kwa hiyo nataka kuniambia we bwana huna taarifa? Mwanao amefariki, lakini hao waliohusika na kifo cha mwanao ni kakako pamoja na yule mke wako.
Mama Nena kakangu
Hao hao
wako wapi?
Hivi ninavyokuambia wapo kituoni huko. Ngoja kwanza.
Bwana watu wapi? Naogopa bwana.
Sasa sikilizeni. Hii sehemu salama kabisa.
Aya, sawa shemeji, asante.
Sasa shemeji, mimi natoka. Usiondoke mpaka mimi
Sawa.
Huyu mtu mkarimu huyu. Tanzania tukipata 10 tu hawa mijengo mingi mingi. Naona kula kuku sana leo. Shemeji, mtego wa Kwale. Naona dalili za kupigwa urembe. Ulisema yule nani?
Shemeji yule Mangi.
Huyu bwana sio Mangi.
Haya, wewe tena. Kulikoni na mabegi asubuhi asubuhi? Hivyo ushaharibu kama kawaida yako.
Kama unavyoelewa ni mimi mwenyewe fresh, unajua zile wenyewe kwa shani vya giza tayari mimi nishakanyagia kama unavyojua. Kama vipi, chukua mazingira nini wewe pia ndani, mimi naenda kuangalia mazingira yangu ya dawa hapa mwanangu, mradi kichwa kikae sawa. Unajua shanivuruga huko.
Haya.
Ndio tuone.
Ila huko nimepata taarifa kuwa ametoroka. Hapa ndo nipo kwenye harakati za kwenda kuwatafuta.
Yakikukutaga mengi ya dunia, yasikufanye ukufuru, utahuzunika, utainama, utalia, futa chozi ukishuka.
Bwana, taarifa ndo hizo.
Kwenye zile ndoto zangu zile nimemuona huyu bwana ananichimbia mimi kaburi, anataka kunizika.
Mimi namjua bana shemeji huyu.
Shemeji, kamati amkamata hapo, tuondoke bwana, tuondoke. Tuondoke bwana shemeji, kuna kuliwa kiboga.
Jioni alfajiri, mwanga wa jua ukidhihiri, muogope tu Jalali, anakuona hamna siri. Chunga tukivaa, chunga ukisema, chunga sana ulimi unanena, epuka na tamaa, usije ukachoma. Chunga sana Mungu anakuona, kufa lazima, upende usipende, kuna pepo na moto, utaingia mmoja upande.
Mimi niliwaacha hapa. Sio wameenda wapi? Wako wapi? Wameenda wapi?
Chunga kwenye kupamba.
Ndugu yangu samani.
Bila samani.
Nilikuwa naomba kukuuliza kidogo. Hivi kwa mwenyekiti wa kijiji hichi ni wapi?
Kwa mwenyekiti, njia hiyo unaonyosha. Hii njia ukinyosha Utakuta kona. Ile kona nayo ukiikata upande wa kona ya kulia, ukishaikata kuna nyumba tena mbele. Hiyo nyumba ukiipita kuna nyumba nyingine ndo hapo hapo kwa mwenyekiti.
Ah, okay. Kwa kama nikinyosha hivi ina maana kwamba ni moja kwa moja.
Moja kwa moja utakuta kona upande wa kulia. Kata hiyo kona ukinyoosha utakuta nyumba. Nyumba ya mbele ndo hapo hapo.
Okay. Basi mimi nishukuru kwa hilo. Lakini pia kama hutojali ningeomba unipatie namba zako za simu. Maana baadaye naweza kuwa na kazi kidogo nihitaji nikupatie.
Haina shida.
Okay, shukrani sana.
Poa, karibu.
Asante.
Gama, ina maana unaamini kabisa kama ndugu yako amekuulia mwanao?
Mama, hicho kitu sio cha uongo. Ingekuwa ni uongo, kaka singenidanganya danganya, singenizungusha kama mimi kama mtoto mdogo. Na kama kweli yule mwanamke amehusika kumuua mwanangu, basi na kaka pia amehusika. Sasa kama kweli kakangu amehusika, leo damu inaenda kumwagika mama.
Gama mwanangu. Ah, mama yangu we. Wanangu mimi naenda kuuana jamani. Mungu nisaidie.
Unataka kwenda kufanya nini huko? Ina maana hicho kitoto chako kilichokufa unaona kina thamani sana kuliko huyu aliyo tumboni, si ndio? Sasa kama unaenda, nenda. Alafu huyu aliyoko tumboni na Mungu.
Yaani hapa inanitafuta kama nyama Christmas.
Hi, wa msalavunja.